Muulizaji anasema kama kuna mchango wa kheri wa ujenzi wa masjid wakajitokeza watu ambao si Waislamu wakataka kuchangia, je, inajuzu kupokea mchango huo? Jawabu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ma kana lilmushrikina an ya'muru masajida Allahi shahidina ala anfusihim bilkufr, haikuwa kwa washirikina, yani wasiokuwa Waislamu, kuamirisha misikiti ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa wanashuhudia nafsi zao kwa ukafiri, wanajishuhudia kwa ukafiri. Ulaika habitat a'maluhum wa fi nnari hum khalidun, hao amali zao zimebatilika na katika moto watadumu milele. Kisha akasema Subhanahu wa Ta'ala, innama ya'muru masajida Allahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakah wa lam yakhsha illa Allah, wanaoamirisha misikiti ya Mwenyezi Mungu ni wale waliomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya akhira, na wakasimamisha sala na kutoa zaka na hawakumwogopa yeyote isipokuwa Mwenyezi Mungu. Fa'asa ulaika an yakunu min almuhtadin, basi hao ndio ambao watakuwa miongoni mwa walioongoka. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekanusha kwamba washirikina na makafiri haikuwa wajenge misikiti ya Mwenyezi Mungu, yani waiamirishe, ikiwa kuiamirisha kivitendo au kiibada, kwa maana kwa ujenzi au kwa ibada, hali ya kuwa hao wanazishuhudilia nafsi zao kwamba ni makafiri na amali zao zimebatilika, kwa maana hata ikiwa watajenga misikiti basi amali zao ni batili na watadumu katika moto, waliyadhu billah. Na Mwenyezi Mungu atulinde. Kisha akasema Subhanahu wa Ta'ala, wanaojenga misikiti ya Mwenyezi Mungu au wanaoamirisha misikiti ya Mwenyezi Mungu ni wenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, siku ya malipo, na kusimamisha sala na kutoa zaka, na hawamwogopi isipokuwa Mwenyezi Mungu. Kwa ajili hiyo, huku kuamirisha misikiti ikiwa ni kwa kuijenga au kuiamirisha kwa ibada hakufanywi isipokuwa na waumini Waislamu. Kwa ajili hiyo wenye ilmu akiwemo Samahat Sheikh Al-Khalili hafidhahullah wa raah anasema wasipewe fursa makafiri kujenga misikiti, si kwa kutoa pesa wala kwa kushiriki kuijenga misikiti yenyewe kivitendo, kwa maana hata mafundi wasichukuliwe katika waliokuwa si Waislamu, kutokana na kauli hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa ajili hiyo haitofaa Waislamu kupokea michango kwa wasiokuwa Waislamu kwa ajili ya kujenga msikiti. Wallahu a'lam.